Wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel amesisitiza kuwa mahakama haifanyi biashara isipokuwa inatekeleza wajibu wa kikatiba wa kutafsiri sheria ili kurahisisha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara nchini. Amani Mbando anaripoti zaidi kutoka Dodoma.
Profesa Ole Gabriel ameeleza hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa ya ufanisi wa muhimili wa mahakama nchini kwa kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Haimaanishi hata kidogo kwamba serikali inapotoa rasilimali ndani ya mahakama inaingilia uhuru wa mahakama. Naendelea kusisitiza kwamba mahakama hatufanyi biashara na hatutafanya biashara, ila tunasaidia mazingira ya biashara yaweze kuwa rafiki kadri inavyowezekana. Na ndiyo maana katika divisheni maalum nne ambazo zipo katika muundo wa Mahakama Kuu, ipo divisheni inayoshughulika na biashara, ipo divisheni inayoshughulika na uhujumu uchumi, ipo divisheni inayoshughulika na masuala ya kazi, ipo pia divisheni ya ardhi, kuhakikisha kwamba kesi hizi zinakwenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo narudia, hatufanyi biashara, lakini ni moja ya taasisi muhimu sana katika kuwezesha mazingira ya kufanya biashara, ease of doing business.
Ameongeza kuwa kwa kipindi hicho bajeti inayotengwa na serikali kwa ajili ya kuhudumia muhimili huo imekuwa ikiongezeka kwa zaidi ya bilioni 86 kutoka bilioni 155 mwaka 2021/22 hadi bilioni 241.6 mwaka ujao 2024/25, ikiwa ni ongezeko la asilimia 55.5. Amesisitiza kuwa mahakama imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 3 kutokana na ujenzi wa majengo sita ya vituo jumuishi vya mahakama nchini ambavyo vilitengewa zaidi ya bilioni 51.
Au majengo yale sita yaliyojengwa ni bilioni 51.45. Lakini kwa taarifa yenu, mahakama tukikupa mkataba wa kujenga jengo, likiisha tunafanya kitu kinaitwa kwenye engineering remeasurement. Tunapima kokoto uliotumia, simenti, kila kitu. Alafu tunajua kuchukua hesabu, je, uhalisia ukoje kwa mkataba na kilichofanyika. Kwenye zile bilioni 51.45 tuliweza kufanya remeasurement na kuokoa bilioni 3.6 na ikafanya shughuli zingine.
Pia Profesa Ole Gabriel amesema mradi wa ujenzi wa nyumba 48 za makazi za majaji kwa gharama ya shilingi bilioni 42.5 umefikia asilimia 98.9, ambapo utakapokamilika utawezesha majaji kuhamia Dodoma. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.